Ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika nyuso zetu zinaonyesha furaha ikiwa leo tumekuja kuaga vijana wetu hawa wanaomaliza elimu ya msingi darasa la saba. Siku hii ya leo inatukumbusha siku kama ya leo mwaka 2012, wakati wanafunzi wa kwanza kabisa waliomaliza darasa la saba kwa shule yetu ya Ibun Jazar Primary tulikuwa tukifurahi nao katika siku hii ya leo kama ya leo. Fikra na maswali ambayo wazazi wengi walielekeza kwa mkurugenzi wetu pamoja na viongozi wote tulikuwapo katika siku hiyo ni kwamba vijana hawa wanaelekea wapi? Na mfano huo tunaweza tukajiuliza binti huyu ambaye amemaliza sasa hivi hapa, kwa maneno mazito ambayo ameyazungumza hapa na uwezo mkubwa alionao na malezi ambayo amelelewa, unajiuliza huyu kidato cha kwanza unampeleka wapi? Je, huko anakokwenda haya malezi, huu utaalamu na ufundi alionao unaenda kuendelezwa wapi? Huko anakokwenda tuna uhakika yataendelea haya? Kwa maswali haya mwaka 2012 tulivyojiuliza, kwa hakika Mwenyezi Mungu alitupa taufik na akawaongoza viongozi wetu na sisi tukaweza kupata sekondari ya Ibun Jazar mwaka 2013. Takbir. Ndugu zangu, ujumbe wetu katika siku ya leo naungana na binti yetu hapa aliyetoka kwamba tushikamane na Qur'an. Tukisema tushikamane na Qur'an, sisi malengo yetu makubwa pamoja na mlezi wetu na baba yetu ni kuona hawa vijana wanaendelezwa katika haya malezi, lakini jambo kubwa kabisa ni kuona hii Qur'an walionayo inaendelezwa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wazazi, hii Qur'an tunayoiona kwa vijana wetu, haya malezi tunayoyaona kwa watoto wetu, tunaomba sana tupate mwendelezo wake, na mwendelezo wake ni Ibun Jazar Sekondari. Na hakika kiongozi wetu yeye dhamana na amana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia, yauma alqiyama ataweza kujibu. Majibu yake tayari anayo baada ya kuipata sekondari, yeye majibu yake anayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi watendaji tunaendelea kuyatekeleza hayo. Lakini kubwa itabaki kwako wewe mzazi kwamba mtoto ulimpeleka Ibun Jazar Primary akahifadhi Qur'an, lakini baada ya darasa la saba mtoto huyu ukampeleka sehemu ambayo hakuendeleza Qur'ani na akaisahau Qur'ani. Na tukumbuke katika Qur'an Allah amesema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Kwa hakika hii ni ahadi. Qur'ani hii ikisahaulika kwa namna yote ile, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuahidi maisha mabovu au mwelekeo mbovu katika maisha yetu. Na binti ametuambia hapa, hakika tukihitaji dunia, ukihitaji akhira, basi lazima tushikamane na Qur'an. Wito wangu ni huo. Sisi mwaka wa masomo tayari tumefungua, na tarehe 14 ya mwezi wa 9 itakuwa ni interview ya kwanza, lakini pia tarehe 21 itakuwa ni interview ya pili, pamoja na masomo ya Pre-Form 1 ambayo watoto wetu watafanya muraja, na wale ambao pia hawajasoma kabisa Qur'ani wataanzishwa msingi. Hata waalifu tunao, tutaanza nao katika program ya Pre-Form 1 ambayo itakayoanza tarehe 28 mwezi wa 9.
Niseme tunawakaribisha sana Ibn Jazar Sekondari kwa haya malezi na elimu ambayo tunaiona hapa na Qur'ani tunaiona hapa, ili tuweze kupata maendelezo yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.